أبدأ بذكر الله وصلي على الزين اللي جاء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alahbabi alkiram, nitaeleza kisa ambacho kwamba ni wadhih, kisa ambacho kwamba lau kama sisi sote tutakifuatilia kwa umakinifu tutakuwa ni mwenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutokata tamaa. Fudail ibn Iyad ni miongoni mwa watu ambao kwamba ni wema na watu ambao kwamba ni wasomi. Lakini Fudail ibn Iyad kabla yeye kuingia katika Uislamu alikuwa ni mwizi, mtu ambaye kwamba alikuwa yaiba baibia watu usiku. Siku moja Fudail ibn Iyad akawa apanda ukuta wa mwanamke fulani kwenda kumwona. Akasikia mtu usiku huo huo yosoma Qur'an, aya ambayo kwamba yasema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah. Fudail ibn Iyad aliposikia vile akaondoka, akaenda akakaa mahali peke yake, mahali jangwani. Alipokuwa amekaa pale, akawapata watu wawili ambao kwamba walikuwa ni wasafiri, akaenda akakaa nao, na wale watu wawili mmoja akawa ambia mwenzake kwamba tunataka tusafiri usiku. Mwingine akamwambia utasafiri vipi usiku wakati katika mji huu kuna Fudail ibn Iyad ambaye kwamba ni mwizi, ambaye kwamba Maka na Haramaini nzima ajulikana. Fudail ibn Iyad kusikia vile akasikia uchungu, akasema yeye atubia, akarudi Haramain katika Masjidul Haram akafanya tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia akawa ni miongoni mwa wanazuoni. Kwa hivyo haijalishi sisi tuanza vipi maisha yetu, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akaturuzuku akatubadilisha. Tusichoke kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuongoza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا يه كلمة قالها لك كثيرين، لكن مثل قولي ما حد عناها، أمي هوى قلبي وتسوى الملايين،